Sallallahu alayhi wasallam wakiwa wanamuona, na wale ambao walisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliomshuhudia na ambao walisikia sifa zao wakati anaishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapo waliompenda na wapo waliomkubali na wapo waliompinga na wapo waliomchukia. Kwa hiyo mtume yeye ilikuwa ni mkarimu sana, ni mtu ambaye ana huruma sana, ni mtu ambaye ilikuwa hataki kumdhulumu mja yoyote yule ambaye anamfanyia vitimbi au hamfanyii vitimbi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaondoka katika mji wa Makka, makafiri wamedhamiria kumuua, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndiyo mweka hazina wa amana zao. Makafiri hao walikuwa wakiweka mali zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawamkubali kama ni mtume, lakini matendo yake wanakubali kwamba huyu mtu yuko sawa sawa. Hawataki kukubali tu kile ambacho kwamba anawaambia, lakini vitendo ambavyo ilikuwa akifanya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanavikubali, lakini kukubali maneno yake ndiyo ilikuwa hawataki kukubali. Watu wamedhamiria kumuua bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anachukua jukumu la kuondoka, anapewa taarifa na Allah subhanahu wa ta'ala aame katika mji wa Maka aende katika mji wa Madina. Alimfuata Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia, ewe sahaba wangu, ewe rafiki yangu, nimeamrishwa niame, je, utakuwa pamoja na mimi katika safari yangu? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini yule mtume anaondoka, ana amana za makafiri. Akamwambia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajhahu, ewe Ali, mimi ninaondoka, lakini ninakuachia majukumu haya. Kuna amana za watu, zirejeshe amana hizi kwa watu wake. Yeye anatafutwa auliwe, lakini anaondoka hali ya kuwa anaacha vitu vyao ambavyo yeye ilikuwa akiwa navyo. Tujiangalie mimi na wewe, ihsani hii tunayo? Kwa hiyo tabia njema zile ziliwavuta makafiri wakamwamini yule bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ilikuwa tu maneno ya kuambiwa waseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndiyo palikuwa na ugomvi wao hapo, ilikuwa hawataki kukubali kalima hiyo, lakini vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakivikubali. Tukimwangalia sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ilikuwa ni nani? Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wakipatikana katika mji wa Madina. Sahaba huyu aliishi miaka 10 katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifika fika vipi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mama yake anaitwa Al-Ghumaisau bintu Milhana. Mama huyu ni miongoni mwa watu ambao walimpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa maanswar wale ambao walimnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo na mama huyu Al-Ghumaisau bintu Milhana. Mama huyu alimchukua kijana wake ambaye ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu akiwa ni kijana wa miaka 10, akaondoka mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika akamsalimia Mtume vizuri. Baada ya pale akamwambia, hakuna ansari yoyote ambaye amekunusuru wewe Mtume isipokuwa ametoa kile ambacho kwamba ilikuwa yeye anakipenda. Maansari wote wametoa walivyovitoa, lakini mimi sina cha kutoa isipokuwa mimi cha kutoa ni huyu kijana wangu, ninakupa awe ni mtumwa kwako, akutumikie katika nyumba yako. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama amekosa sadaka ya kumpa Mtume, amekosa zawadi ya kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamtoa kijana wake, anamwambia fanya unavyoweza kwa huyu mtoto, mimi nimemtoa awe mtumishi kwako. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, analelewa akiwa na umri wa miaka 10. Katika maisha hayo aliishi na Mtume miaka 10 tena, ukijumlisha unapata miaka 20. Mtume anaondoka ulimwenguni, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anakuwa ni kijana mwenye miaka 20 ambaye amepata mafunzo sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yake mzazi na baba yake mzazi wamemlea mtoto wao miaka 10, lakini Mtume naye amemlea Anas bin Malik radhiyallahu anhu miaka 10. Je, ipo siku ambayo Anas bin Malik radhiyallahu anhu aligombeshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au alifanyishwa kazi kwa lazima, au kuna kazi ambayo aliiacha Mtume akamlaumu, kwa nini hujaifanya? Au kuna kitu ambacho Anas bin Malik alifanya bila kuambiwa na Mtume akamuuliza kwa nini umekifanya? Anas bin Malik radhiyallahu anhu anaeleza yeye mwenyewe, khadimtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemtumikia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam 10 sinina, miaka 10. Fama qala li shay'in, hakusema, hakupata kusema kuniambia mimi kwa kitu chochote, uffin, mfano wa kuguna tu, qatun ma qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, hajawahi kusema kwangu mimi kuniuliza jambo ambalo nimelifanya, kwa nini umelifanya? Wala li shay'in lam af'alhu, na wala hakupata kusema kuniambia mimi kitu ambacho kwamba sijakifanya, ala fa'altahu, kwa nini hujafanya? Aliishi miaka 10 bila ya kugombeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliishi bila ya kupigwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni kijana Anas bin Malik radhiyallahu anhu, alipata kuishi na miaka 10 na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume dua yake kubwa kwa kijana huyu ilikuwa akimwombea, Allahumma rzuqhu malan wa walada, ewe Allah, urzuquhu malan wa waladan, ninakuomba umruzuku huyu mali na watoto, wabarak alayhi, na sio mali na watoto tu, uwabariki, umbariki katika hizo mali na watoto. Hii ndiyo dua kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik ilikuwa ni kijana ambaye ametimia katika mafunzo na ilikuwa ni kijana wa kuigwa katika mji wa Madina.
Kutokana na malezi aliyopata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi katika maisha yake mpaka ikafikia wakati akaama katika mji wa Madina, akaenda katika nchi ya Iraq. Anaondoka katika mji wa Madina, sahaba ambaye kwamba anaongoza ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Alienda kuishi katika nchi ya Iraki, nchi ambayo alikutana na mfalme ambaye kwamba ni dhalim, anaitwa Hajjaji Yusuf. Huyu alikuwa na vitimbi vikubwa sana, ilikuwa hamuogopi mtu, lakini juu ya kuwa yeye ilikuwa ni jeuri, ilikuwa ni jabari katika ardhi. Lakini Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwa mafunzo aliyoyapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupata kumwogopa Hajjaji Yusuf. Hajjaji ilikuwa ni mtu mmoja mkorofi sana. Siku moja alivaa mavazi ambayo siyo ya kifalme ili ende akaulize kuhusiana na hali yake ya uongozi. Je, watu wanairidhia au hawairidhii? Miongoni mwa ambao alikutana nao akamuuliza, Hajjaji ni nani? Hajjaji ni nani? Swali limeulizwa, yule bwana akasema Hajjaji ni mtu mbaya sana, ni adui wa Mwenyezi Mungu Hajjaji. Sasa yeye ameenda kuuliza tabia zake, vile anavyoongoza watu, watu wanaridhia. Anaambiwa kwamba Hajjaji ni mtu mbaya sana, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe pia hampendi. Yaani Mungu hampendi Hajjaji. Sasa yule bwana hakutambua kama yeye ndiyo Hajjaji mwenyewe. Baada ya pale kumwangalia vizuri, akamchunguza mikono yake, miguu yake, vidole vyake vilikuwa na alama fulani, akamuona akajua huyu ni Hajjaji na mimi uhai sina. Ikabidi sasa atafute njia mbadala ya kuweza kupona ili asiuliwe na Hajjaji Yusuf. Yule bwana akamwambia, katika hii nchi ya Iraki wale wenda wazimu wale, mimi ndio kiongozi wao, yaani taira wa mwisho ndio mimi. Hajjaji akatikisa kichwa na akacheka. Baada ya pale akaondoka, lakini alikuwa na maswali mengi sana kuhusu yale maneno kwamba wewe ni adui wa Allah na Allah mwenyewe hakupendi. Kwa hiyo huyu Anas bin Malik radhiallahu anhu aliweza kumkabili Hajjaji bin Yusuf mpaka ikampelekea yeye kuingia kaburini, lakini ni ushujaa na kuto kumwogopa kiongozi ambaye kwamba anaongoza watu kwa udhalimu. Yeye hakujali hilo. Kwa sababu gani? Alipata mafunzo sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume yeye ilikuwa ni miongoni ni watu, mtume yeye ndiyo ambaye kwamba yuko juu ya tabia njema. Tukimwangalia uadilifu wake hauna mfano katika hii dunia, hauna mfano katika hii dunia. Kila utakavyofanya hauwezi ukamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wengi walishindwa kumfahamu wakiwa wanamuona, lakini wengine walimfahamu baada ya kufariki ndio wakatambua kwamba yule ilikuwa ni mtume kweli, na wengine walifahamu baada ya matukio ambayo kwamba yalitokea wakaamini kwamba huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ilikuwa ni mwadilifu na uadilifu wake hakuna ambaye atafikia katika viumbe. Tukimalizia kisa kimoja cha bwana mmoja akiitwa Saad bin Khazia, Sawad ibn Khazia. Huyu bwana Sawad walipokuwa katika vita vya Badr, Mtume alisimama na fimbo. Yeye alikuwa ndiyo amiri jeshi mkuu katika vita hivyo. Walivyopanga swafu, yule Sawad bin Khazia tumbo lake lilitokeza kidogo kwenye ile swafu, ikawa kama amepindisha swafu hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtandika fimbo kwenye tumbo lake. Yule bwana akamwambia, aujaatani ya Rasulullah, umeniumiza ewe mtume wa Allah, umenipa maumivu. Waqad bughitha bilhaqi wal adl, na hali ya kuwa wewe umetimilizwa kwa haki na uadilifu. Fa aqidni min nafsi, ninataka nikulipize wewe mwenyewe. Alitumia lugha hii kwa sababu alijua hapa kuna Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, atachukua dhamana ya kupigwa yeye ili mtume asipigwe. Kwa hiyo kilichofuata pale, kina Omar walikuwepo, kina Hamza walikuwepo, na masahaba wakubwa wakubwa walikuwepo. Yule bwana anasema, ninataka nikulipize wewe mtume, tena ukiwa huna nguo katika tumbo lako. Wapo ambao walilia na wapo ambao walikasirika na wapo ambao walichukua jukumu ilikuwa pia wampige yule bwana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fakashafa batnahu, akakunjua tumbo lake, faqal, akasema istaqid ya Sawad, lipiza basi kisasi chako ewe Sawad. Akaambiwa alipize kisasi. Mtume yeye anatambua kwamba kisasi ni haki. Mimi ni mtume wa Allah kweli, ni mtume wa nani? Wa Allah kweli. Nisipolipiziwa kisasi hiki nitalipiziwa siku ya Kiyama, kwa sababu wa anna alqisasa haqqun. Yeye ni mtume wa Allah, amempiga sahaba. Sahaba ametaka kurudisha kwamba hajaridhika na hukumu iliyotolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alivyomuona mtume ameshakunjua, ameshaondoa zile nguo, tumbo lake liko wazi, basi akamkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akabusu tumbo lake. Mtume akamshangaa na kumuuliza, ma hamalaka ala dhalik, jambo gani lililokuchukua mpaka ukafikia kufanya hivyo? Yule bwana akasema, aratu an yakuna akhira alahdi, nilitaka tu iwe ndiyo mwisho wa ahadi yangu, an yamassa jildi jilduka, zigusane ngozi yangu na ngozi yako, hilo ndo bali mimi ninataka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadaa lahu bil khair. Baada ya pale akamuombea mtume dua ya khair. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zake ni nyingi, tunajitahidi kuzungumza kidogo kidogo ili tuweze kuzitambua sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa uadilifu aliofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukubali alipizwe ile fimbo ambayo kwamba alimpiga Sawad bin Khazija. Lakini Sawadi yeye ilikuwa hana lengo la kumlipizia, ilikuwa mwenyewe ana ahadi yake aliyoiweka kwamba ipo siku mimi nitamkumbatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena ikiwa ngozi yake haina nguo. Sasa tujiangalie sie, wewe kwenye mahesabu yako unatamani upatane na nani ili umkumbatie? Mwezi uliopita alipata kuja mwanachuoni mmoja katika nchi ya Misri. Kwa wale ambao kwamba wanafuatilia mitandao, huyu bwana anaitwa Mahmud Shahat. Alikuwepo msikiti wa Mtoro na alikuwepo msikiti wa Upanga. Huyu ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba dunia sasa hivi inamtambua kwa kazi ambayo ameifanya, lakini alipokuja walioenda na waliotambua kama huyu bwana kaja ni wachache mno. Amekuja mwezi uliopita tu, uende kama pia sio mwezi uliopita, uende kama ni mwezi huu huu.
Kama sio mwishoni basi ni mwanzoni mwezi huu. Kwa hiyo tujiangalie sisi tunawapenda watu aina gani. Tuelewane kidogo, tuvumiliane. Kiangalia katika masala haya ya kimichezo, kuna bwana mmoja pale uwanja wa Taifa alikuwa rungu nyingi sana kwa sababu ameenda kumkumbatia mchezaji ambaye kwamba anampenda katika nafsi yake. Nyote mashahidi. Yule bwana alidhamiria, mimi lazima niende nikamkumbatie mchezaji fulani, kwa jina sitomtaja na wala timu sitoitaja. Sasa huyu unamuona ni Muislamu, anapanga kwamba ende akamkumbatie mchezaji fulani kwa sababu yeye anafanyaje? Anampenda. Mchezaji huyo hamnufaishi chochote katika maisha yake. Lakini akiambiwa bwana tuwahi msikitini, tuwahi msikitini hivi bwana, mimi nasubiri adhana bwana, nasubiri imamu akimswala hapo tuweze kwenda. Hotuba ya pili ndio mtu anaanza kujitoa wapi? Kujitoa nyumbani. Hatupendi mambo ya dini. Tujifunzeni historia, tusomeni historia. Leo ni mambo ambayo kwamba yanasikitisha sana. Muislamu kila siku anasoma gazeti, kila siku, yani kila siku tunaenda kwa Mungu tena gazeti jipya. Lakini kununua kitabu walau cha 1000 ambacho atasoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashindwa. Lakini kila siku mtu anakuwa na oda kabisa, niekee gazeti la Mwananchi, sijui Mwana Sport, sijui nani, yote haya anakusanya, lakini mwaka mzima au miaka 10 hajawahi kupata kuchukua kitabu walau cha 500 tu kusoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiangalieni maisha yetu haya, maisha ya dunia ni mafupi. Tusomeni historia ili tuweze kumtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizazi vinavyokuja. Leo hii dunia ilivyokuwa, watu wanaridhishwa historia ambazo kwamba sizo. Watoto wote ukiwauliza hapa binadamu wa kwanza ni nani, wanakuambia nyani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wote ukiwauliza vijana wanakuambia binadamu wa kwanza nyani. Hivi inaingia akilini kweli? Katoka vipi ule mpaka akaja kuwa mwanadamu? Ni mifumo, historia mbovu, historia za uongo tu ambazo kwamba watu wameweka na watoto nao wanaingiza akilini. Wewe unaposema kwamba binadamu wa kwanza ni nyani, unamtukana Nabii Allah Adam alayhi salam, kwa sababu yeye ndiyo binadamu wa kwanza. Hizi historia zinazofundishwa hizi ziangalieni vizuri. Tuisome historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa vijana hizi shule ambazo kwamba wanasomeshwa, kuna mwalimu mmoja yeye ni mwanasayansi, na kama inavyotambulika wanasayansi hawaamini kisichoonekana, ndiyo sera yao. Hawaamini kisichoonekana kwa macho, wanaamini kile ambacho kwamba kinaonekana kwa macho. Yule mwalimu alichukua rula akaonyesha wanafunzi, mnaona rula hii? Wanafunzi akasema ndio tunaiona. Kwa hiyo rula ipo. Akaenda mpaka mwishoni akasema, je, Mungu mwamuona? Wakasema Mungu hatumuoni. Kwa hiyo Mungu hakuna. Wale wanafunzi wakajibu hivyo, Mungu hakuna. Lakini kuna mmoja alinyamaza, akatulia kimya mpaka mwalimu anamaliza maelezo yake. Akaenda akachukua vifaa vile vile vya mwalimu, akachukua daftari, mkebe, rula zile, vyote akauliza kama alivyouliza mwalimu. Mwisho akauliza, akili ya mwalimu mwaiona? Ndio swala alilouliza, akili ya mwalimu mwaiona? Wanafunzi wakasema akili ya mwalimu hatuioni. Kwa hiyo mwalimu, wakasema mwalimu hana akili. Ndio maana akasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Alishindwa kumpiga mwanafunzi kwa sababu alichozungumza mwanafunzi ni sawa. Kwa hiyo natakiwa watoto wafundishwe historia ili waweze kujua kitu baada ya kitu. Huyu kijana asingejibu hivyo, ni kwamba alipita madarasa kamili, Mwenyezi Mungu yupo. Ndio maana akamtoa akili mwalimu, kwa sababu akili haionekani kwa macho. Mwenyezi Mungu atuongoze. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuisomeni historia, lakini tuzingatie kwamba khutba leo imeelezea kuhusu uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo alikuwa na wafanyakazi wake na namna ambayo yeye alikosea, alipiga mtu akataka kurudishiwa. Mtume akamwambia bana, rudisha. Lakini tofauti na sisi leo, mtu ameongeza chumvi kidogo na kuwa na kizaazaa nyumbani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuongoze tumwige Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, sababu watu wako tofauti tofauti. Kosa kidogo tu, mchuzi umezidi chumvi, kelele mpaka nyumba 20 kwa watu wanajua kwamba fulani leo mchuzi umekuwa na chumvi, kwa chumvi nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya kupuuzia na kuweza kuelekezana. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim fasatubsiru wa yubsirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bi kitabin kashamsi fi duhaha wa bi sunnatin kal qamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nurin nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim ala khairil anam Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma arda an sahib nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa an halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab wa an jami' al-Quran Uthman bin Affan wa an bab al-ilm Ali bin Abi Talib. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا فإننا ضالون. اللهم اهدنا فإننا ضالون. اللهم اهدنا فإننا ضالون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله.